Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kuna zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na PETMAN Wakuache. PETMAN bana ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram. Naona sasa hivi Esma ameshaamua kabisa kumwacha Taraji aweze kwenda kwa babake baada ya watu kuwa wamemsema kweli kweli. Esma wamemsema sana kwamba unamkataje, unamnganiaje mtoto ambaye babake bado yupo hai na babake analilia kumwona mtoto wake, alafu wewe unakataa kabisa, wakati kipindi cha nyuma mlikuwa sawa, mlikuwa mnaelewana, lakini baada tu ya kuwa mmekorofishana kidogo unaleta hasira, hautaki mtoto wako apewe hata zawadi na babake. Babake anajaribu kwenda kuonana na mtoto wake lakini unakataa. Umeshaweka sheria, umemwambia mpaka uongozi wa shule akija babake na huyu basi asipokelewe wala asionane na mtoto wake. Lakini baada ya watu kuwa wamesema sana, kina Mange Kimambi, baada ya nani wakina nani waliongea wengi sana, wakamwambia Esma, jamani mbadilika, hiyo sio tabia nzuri, kwa sababu yule mtoto unamnyima haki yake ya msingi. Yule ni babake mzazi na anatakiwa kwa babake mzazi muda wowote akimhitaji waonane, lakini sio unapokuja unapoamua kumbania inakuwa sio vizuri. Lakini pia watu wakaenda mbali wakaanza kumwambia Esma bana, sisi mtoto wake yule anampeleka kwenye mambo ya dancing, anamfundisha mambo ya kucheza. Huenda angekuwa na babake asingekuwa na hayo mambo, babake asingemruhusu afanye vitu kama hivyo. Sasa hivi inaonekana kabisa Taraji licha kuwa yupo kwa Esma, lakini pia muda mwingi anautumia akiwa na babake. Ni baada ya PETMAN Wakuache kuwa ameposti video ikimuonyesha akiwa na mtoto wake, akiwa na yule Petit Junior, lakini akiwa na Taraji wa Kuache. PETMAN Wakuache akiwa na watoto wake ndani ya gari anafurahia kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti PETMAN Wakuache, alafu tumsikie pia aliandika nini hapa na watu wanasema nini kwenye comments. Naona kina Wolper Stylish kama kawaida walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitamani sana PETMAN Wakuache aweze kupata mtoto wake, aweze kuwa na furaha kama siku zote. Akaja akaposti hiyo video
Usicheke, cheke, cheke, cheke. Ah. Usicheke, cheke, cheke. Unatisha, unatisha. Usicheke, cheke, cheke, cheke. Ah. Usicheke, cheke, cheke. Unatisha, unatisha.
kama tukuangalia, akasema kwamba chungu cha pili, nina furaha sana nikiwa na vijana wangu, wananipa furaha sana, Baby Taraji wa Kuache pamoja na Petit Junior. Anasema tunacheka mapengo kiani, anasema kwamba tunamcheka mapengo kiani. Hapa akamtagi pale mke wake akasema pongezi kwa mzazi mwenzangu Mama T. Akamtagi pale mke wake ambaye ni Official Dodo, lakini pia akamwambia kwamba pongezi kwa mzazi mwenzangu Mama T, maana yake Mama Taraji Esma Platnumz. Unaona sasa hivi kidogo mambo yako sawa, yako fresh kabisa, ni kitu kizuri sana kwa sababu kidogo ilileta tafrani mtandaoni, wakamwona Esma ni mtu ambaye sio hafai, unamnyimaje mzazi mwenzio mtoto wakati ni wa kwake. Wakamwona Esma si mtu ambaye anatenda ungwana, yani kikweli walimshambulia sana Esma, lakini naye pia aliona kwamba sio kesi, acha ni wapatie mtoto wao kwa sababu anamtaka mtoto, chukua mtoto na maisha mengine yanaendelea. Naona sasa hivi ana furaha sana PETMAN Wakuache, kama tunamuona akiwa na watoto wake kama hivyo. Wolper akamwambia kwamba nakupenda sana Petiti, nakupenda sana. Sasa mimi nampenda sana Dodo for you. Angekuwa mwanamke mwingine angetaka attention, but yeye anajaribu kukwepa hiyo kamera japo ana enjoy the moment. Kwamba angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa anataka pia aonekane kwenye makamera kama ili kuonyesha show off tu hivyo. Unajua ile trend mtandaoni, lakini kwa sababu ni mwanamke ambaye kidogo inaonekana yuko smart, anajielewa, hataki kuonekana kwenye kamera. Uwezo kwamba kabisa yani huyu mwanamke ni mstaarabu, lakini watu wengi walikuwa wanamzushia kipindi cha nyuma, mara amezaa na mwanaume mwingine, mara hata huyo mtoto ambaye ni wa PETMAN Wakuache si wa PETMAN. Walikuwa wanasema kwamba ni wa mwanaume mwingine. Baada ya kugundua ana mimba akaamua kwenda kuolewa haraka haraka na PETMAN Wakuache ili amsingizie mimba ni ya kwake. Lakini wale wote waliosema hivyo, mwisho wa siku anakuja kutoka mwanamke, mtoto yule anafanana na PETMAN sana.
Wasema point mdada mwingine, wanawake ndio tunapenda vitu vya hivi vya kipuzi. Wanasema kwamba huyu mtoto ulezaa na Esma umefanana naye sana, yani mpo kama vile mapacha. Kiukweli nawapendeni mno PETMAN kuache na wewe huyo binti yako Taraji. Wasema sana, yani wamefanana mno. Wasema kwamba yani wamefanana mpaka basi. Wasema huyo Taraji mmemvalisha nguo za heshima, maana mama yake anamvalishaga nguo ambazo kiukweli sio nzuri kwa maadili ya mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo akienda kwa babake kidogo anavalishwa nguo ambazo zina heshima, kwamba kwa Esma akiona comment kama hizi lazima amind, lazima awamshie radi. Wanasema mvalishe wako my dear. Wanasema kwamba hii ndio sifa ya mtoto wa kiume kumaliza matatizo na kufurahia uzao wako. Hongera sana PETMAN kuache. Hapo umeupiga mwingi sana mzee baba. Wanasema kwamba kabisa sio bwana yule bwana midevu Mojay anapenda marumbano, yani mpuuzi kweli. Unampeleka baby mama wako polisi, sasa akisweka ndani polisi mwanao atahudumiwa na nani? Huo ni ujinga wa hali ya juu sana. Sipendezwi na hizi mambo mimi, nachukia kwelikweli. Wasema ila wakati mwingine wa mtoto wa kike ila wakati mwingine watoto wa kike midomo inakuaga mwingi, so ukikutana na ambaye hawezi kuvumilia mdomo ndio polisi au monchwali kabisa yanatokea. Yanatokea sana jamani, wanawake mnakuwa mnaongea sana. Unafikia kama Gigy Money alivyokuwa anamtukana mzazi mwenzie, sio fresh kwa kweli, wala haipendezi. Huyu hapa akasema kwamba nyie wasanii achana nao, huyo mama yake huyo wa nyuma alikuja kwenye mtandao akalia sana na kutia huruma, ni kinoma. Leo tunamuona mtoto na baba yake bila kujua, akasema yameisha mpumbavu huyu. Wasema raha sana, baba anaenjoy na mwanae. Wasema ndio maana singiliagi ugomvi wa mtu na mzazi mwenzake, maana ni kuaibika mchana kweupe. Unaingilia, unajifanya unajua kushauri, mwisho wa siku wanapatana tena. Wasema kwamba mimi namshukuru sana Esma kwa kubali mtoto aonane na babake. Kwa kweli Taraji ana furaha sana na anafurahia kuwa na babake na anafurahia pia kumuona mdogo wake. Hicho ni kikubwa sana kwa kweli. Esma hapo umeupiga mwingi. Wasema furaha iliyoje, Mungu azidi kukutunzia kopi zako hizo. Ulijua kujizaa we baba, yani mpaka sio poa. Wasema hii unataka kusemaje kwa mfano? Na wewe ulikuwa unalalamika upewi mtoto. Acheni unafiki, mmeona sakata la Mojay na Gigi ndio mnataka kujifanya nyie mnakuwa na vita, hamkuwa na vita na Esma. Wakati mlikuwa mnatukanana kwenye mtandao ya kijamii kwamba amekunyima mtoto wako. Wasema haya ndo mambo sasa, uadui mwisho wa siku, moja kati yenu anatangulia mbele za haki, unaenda kumzika ukiwa na kinyongo. Yani wakati mnaweza kuyamaliza vizuri kabisa. Maisha yenyewe haya mafupi. Gigi na Mojay wafanye yaishe basi, waache ugomvi wa kudumu, wala haipendezi. Wanasema kwamba yani Taraji ndo Asema Peti Taraji kama mapacha amefanana kweli kweli, yani mko vizuri. Mnafanana kila kitu. So kwamba huu ndio wanaume jamani, hongereni sana. Umeupiga mwingi Taraji pamoja na babake, naona wamepatana tayari rasmi na mko pamoja kabisa. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awasaidie, mdumu, msije mkatengana tena. Wewe pamoja na binti yako, na wapendeni sana. Bwana, hizo ni comment za watu. Wewe comment yako kwenye subscribe, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.